Ya bana, mambo vipi? Asante sana kwa kukaa na sisi kwenye Global TV. Asante sana kwa kuwa mtu wetu wa karibu sana, tunakushukuru sana, na bila shaka nina uhakika kabisa wewe ambaye unasikiliza sasa hivi umesha subscribe, na kama hujafanya hivyo basi nikwambia kwamba haujachelewa. Ni vyema kama utasubscribe, na kama umesha subscribe na kuomba ufanye kitu kimoja sasa hivi, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa hivi chukua time yako, ile habari ambayo itakupendeza basi share na mwenzako enjoy kile ambacho umekienjoy kupitia Global TV. Bana, mimi naitwa Snash kutokea hapa Global TV, na leo nataka nikupe habari kuhusiana na tuzo za filamu ambazo zinafanyika huko ulimwenguni, tuzo kubwa duniani. Kama unakumbuka Februari 23 ya mwaka 2019, sisi za kwetu za ZIFF tulizimaliza vyema pale Mlimani City na tukampata best actor, akapatikana best actress pia, na mambo yakaenda vizuri na tukarudi nyumbani na Kamwene. Of course ilikuwa poa kinoma noma. Special thanks kwa kila ambaye amehusika kwa uandaji wa tuzo za ZIFF. Lakini wakati sisi tumemaliza kwetu Februari 23, Februari 24 2000 hiyo hiyo na 19 katika ukumbi wa Dolby Theater ambao zamani unajulikana kama Kodak Theater huko Hollywood, Los Angeles, California, tuzo za 9 First Academy Awards Oscar zilitake place, na Oscar tangu zianzishwe mwaka 1989, mwaka 2019 imekuwa ni mara yake ya kwanza kufanyika bila ya kuwa na host. Disemba mwaka jana 2018, tuzo za First Academy Awards walitangaza ya kwamba star Kevin Hart ndo atakuwa hosti wa tuzo za Oscar. Lakini kilichotokea ni kwamba watu walimshambulia sana kwenye mtandao wa kijamii na wakamtupia maneno mengi sana Kevin Hart, na hii yote ni kutokana na post ya zamani ambayo aliposti kwenye Twitter yake, ama tweet ambayo ametweet kwenye ukurasa wake wa Twitter, ambayo alitweet Januari 11, 2011 iliyohusu masuala ya jinsia, hususan masuala ya ushoga. Lakini kwa Kevin Hart, kwa sababu ni mchekeshaji, aliipeleka kwenye njia ya jokes, lakini ikachukulika kama serious hivi na watu wakamsubiri amepata shavu la kuwa host kwenye tuzo za Oscar, ndo wakaanza kumshambulia sana. Kevin Hart kwenye Twitter yake aliposti hiyo Januari 11, 2011, akaposti picha na akaitanguliza na caption ambayo inasema, "Yo, if my son comes home and try to play with my daughter's dollhouse, I am going to break it over his head and say in my voice, stop that guy." Akiwa anamaanisha ya kwamba kama mtoto wake wa kiume anakuja nyumbani na anachukua zile nyumba, dollhouse ni zile nyumba ambazo zinatumika na watoto kuwekea midoli midoli yao. Kwa hiyo kama mtoto wake wa kiume atarudi nyumbani na siku ataamua kuchezea ile midoli ama kuchezea ile nyumba ambayo inaikuwa ile midoli ambayo watoto wa kike wao wanatumia, atakachokifanya ni kuchukua ile nyumba na kumpiga nayo kichwani mtoto wake wa kiume na kumwambia, "Hey, hebu acha hiyo, huo ni ushoga." Ndio kitu ambacho alikuwa anamaanisha, lakini aliipeleka kwenye njia ya utani design kama hivi, watu wakaichukua serious na wakamletea mapovu sana baada ya kuwa amechaguliwa kuwa host kwenye tuzo za Oscar. Kwa hiyo Kevin Hart baada ya maneno kuwa mengi, alichoamua akaamua kuposti tena kwa kujitoa kuwa host kwenye tuzo za Oscar, na akaposti kwenye mtandao wake na kusema ya kwamba "I do not want to be distraction on a night that should be celebrated by so many amazing talented artists." Akiwa na maana ya kwamba sitaki kuwa kikwazo kwenye usiku ambao utakuwa unasherekewa na watu wengi ambao wana vipaji vya ajabu. Kwa hiyo sitaki kuwa kama mtu ambaye nitakuwa utata. Amehofia kwamba siku ambayo ataenda kuwa host inawezekana watu wengine wangemzomea pale like boo, ooh. Kwa hiyo Kevin Hart akaamua kujitoa kwa staili hiyo hapo. Lakini kwa nini Academy haikuamua kutafuta mtu mwingine kuwa host? Academy ilitafuta watu wengi wengine ambao walijaribu kuapproachiwa lakini hawakuconfirm kuwa host. Star The Rock yeye alisema ya kwamba Academy ilimtafuta kabla ya Kevin Hart, na lakini kitu ambacho kilifanyika ikashindikana yeye kuwa host ni kwamba kulikuwa na mvurugano wa kiratiba. Ni kwamba hiyo Februari 24 ya mwaka 2019 tayari alikuwa na mpango wa kufanya kitu kingine, na tayari hiyo time ambayo ilitakiwa kufanyika Oscar yeye tayari alikuwa na ratiba ya kufanya kitu kingine. E bana, asante sana kukaa kwenye Global TV. Mimi naitwa Snash kutokea hapa Global TV. E bana, ni check kupitia Instagram, mimi natumia snash_infinity, yani snash_infinity. Utakuwa umetisha kinoma noma, na kama utasubscribe na kushare kama nilivyokuambia hapa Global TV, na wewe utakuwa umetisha kinoma noma. Asante.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena? Kuna birthday?
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.